Mtazamaji wa Flow Habari hapo ulipo, hujambo na uhali gani? Mtazamaji wangu pendwa kabisa, mtazamaji wa nguvu wa Flow Habari. Flow Habari inakupa shout out mtazamaji wetu wa nguvu hapo ulipo, lakini kusubscribe, kucomment, kulike na kushare video zetu, unabonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata taarifa mpya kutoka kwenye peji yetu. Flow Habari inakupa shout out na kukuletea yaliyojiri huko katika mitandao ya kijamii, yaliyoleta make headline, yaliyoleta maswali na gumzo katika mitandao ya kijamii na jamii kwa ujumla wake, kitaifa na kimataifa. Sasa kusubscribe, kucomment, kulike na kushare video zetu kutafanya upate taarifa mpya kutoka kwenye peji yetu, na shout out kwako ipo hapa Flow Habari. Sasa nini kimejiri huko katika michuano au jamii kwa ujumla? Klabu ya Yanga hapo jana usiku wa kuamkia hapo jana imetangaza rasmi kuwa mwishoni mwa msimu wa mwaka 2025 ipo tayari kuwauza wachezaji wake wawili muhimu, Clement Francis Mzize pamoja na Stephane Aziz Ki. Ikumbuke kuwa Clement Francis Mzize aliwahi kuhitajika na klabu ya Wydad Casablanca, alihitajika pia na klabu ya RS Berkane ya nchini Morocco. Klabu za Morocco sasa zinahitaji huduma ya Clement Francis Mzize pamoja na Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki kabla ya kuhitajika na Wydad Casablanca aliwahi kuhitajika na Mamelodi Sundowns. Ikumbuke kuwa anayemhitaji Stephane Aziz Ki ni Lauri Mokwena ambaye aliwahi kuitumikia klabu ya Mamelodi Sundowns akiwa kama kocha mkuu, alihitaji huduma ya Stephane Aziz Ki. Bado anaonyesha nia ya kuhitaji huduma ya kiungo huyo mshambuliaji kutoka Burkina Faso Stephane Aziz Ki, ambapo kocha Lauri Mokwena kwa sasa yuko katika klabu ya Wydad Casablanca kama kocha mkuu. Sasa kocha Lauri Mokwena amehitaji huduma ya kiungo mshambuliaji Stephane Aziz Ki, na klabu ya Yanga tayari imekubali kuwauza wachezaji hao wawili muhimu katika mwishoni mwa msimu huu hapa. Klabu ya Yanga, kumbuka, imefanya maingizo mapya ya mchezaji wao kutoka AS Vita, Jonathan Inkangalongo kama kiungo mshambuliaji. Sasa mwishoni mwa msimu ni wazi kwamba klabu ya Yanga inahitaji kufanya maingizo mapya ya kuziba nafasi ya Stephane Aziz Ki. Wachezaji ambao wamewahi kwenda kuzitumikia klabu za nchini Morocco ni pamoja na Clatous Chota Chama ambaye kwa sasa yupo katika klabu ya Yanga. Kule hakuweza kupata nafasi katika klabu ya RS Berkane akitokea katika klabu ya Simba Sports Club. Baada ya hapo akarudi Simba Sports Club, aliyetumikia klabu ya RS Berkane ndani ya msimu mmoja na kurejea katika klabu yake ya zamani. Klabu za Uarabuni kwa sasa zimeonekana kutowapa nafasi wa wachezaji wa kigeni wakitoka Afrika ya Kati pamoja na Afrika nyanda za Afrika Kusini na Afrika Mashariki. Wachezaji klabu za Kiarabu ambazo zinamilikiwa na umiliki wa Kiarabu kwa nafasi chache zimeonekana kutowapa wachezaji wa kigeni kutoka Afrika ya Kati, Afrika ya Kusini pamoja na Afrika Mashariki, ambapo tumeona baadhi ya wachezaji wametoka katika klabu mbalimbali akiwemo Luis Jose Miquissone ambaye aliwahi kwenda katika klabu ya Al Ahly FC kutoka nchini Misri. Nini sasa sababu ya wachezaji wa kutoka nyanda za juu kusini mwa Afrika kuto kupata nafasi katika klabu za Uarabuni? Je, viwango vyao huwa vinakuwa ni vya aina gani? Ikiwa Luis Jose Miquissone kama mfano aliwahi kuperform sana akiwa na klabu ya Simba, alicheza kwenye kiwango kikubwa sana na klabu ya Simba mpaka klabu ya Al Ahly FC walikubali kuvunja mkataba wake na kumnunua mchezaji Luis Jose Miquissone. Walivunja pia mkataba wa Clatous Chota Chama RS Berkane na kuhitaji huduma yake, na baadaye Clatous Chota Chama kukosa nafasi katika klabu hiyo. Lakini sasa hivi Wydad Casablanca wanamhitaji Stephane Aziz Ki. Nini sasa mtazamo wako kuhusiana na wachezaji kwenda katika nchi za Kiarabu na kushindwa kuperform kama ilivyozoeleka, kama alivyokuwa akiperform katika klabu yake ya zamani? Kumbuka mimi ni Flow Vitus na hii ni Flow Habari. Usisahau kusubscribe, kucomment, kutupa comment yako hapo ukituambia nini mtazamo wako kuhusu kuuzwa kwa Stephane Aziz Ki. Je, unahisi akienda kwa sasa ataenda kuperform kama alivyoperform akiwa katika klabu ya Yanga? Kumbuka Stephane Aziz Ki yeye Akiwa na klabu ya Yanga aliwahi kunukuliwa akisema hawezi kuondoka katika klabu ya Yanga kabla hajapata mafanikio ambayo alikubaliana na msajili wake Engineer Hersi Said kuyapata, ikiwamo kuchukua ubingwa wa Afrika pamoja na kubeba makombe yote makubwa makubwa barani Afrika. Klabu ya Yanga imenufaika na uwepo wa Stephane Aziz Ki, kwani amehusika katika kufunga magoli muhimu yaliyoivusha hatua moja kwenda hatua nyingine klabu ya Yanga. Aliwahi kuwafunga Club Africain ya Tunisia goli muhimu kabisa lililowavusha klabu ya Yanga kuelekea hatua inayofuata ya nusu fainali. Sasa leo Stephane Aziz Ki klabu ya Yanga wameweka wazi kumuuza. Je, nini mtazamo wako na nini maoni yako? Tupa komenti yako hapo. Kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ni jambo la shout out kwako mtazamaji wetu wa Flow Habari. Flow Habari nakupa shout out na mimi ni Flow Winvitus, ninakuacha kama hivyo.